Kwa habari za entertainment, politics and sport, usiache kusubscribe channel yetu BM Online TV.
Once again, Brofenea, this is BM Online TV. Tupo Tourist Hotel ambapo umefanyika uzinduzi wa Wapi Leo, Leo Wapi ya mtu mzima H Chris wa Kitaa. Ni mambo fulani ambaye anafanya mziki poa sana na of course mafanikio yake yanaweza kuonekana kwa sababu jua kulaunch EP sio issue ndogo. Niko naye hapa napiga naye story alafu tutajua ni kwa nini imekuwa hivi. Bro, vipi?
Fresh fresh mzee.
Uko mzuri?
Kama kawa kama dawa.
Hongera sana mzee.
Shukrani mazee.
Mtuambie kwanza harakati ya uzinduzi wa hii EP imekuchukua time kiasi gani?
Na imechukua muda kwa sababu ukiangalia kwamba ni muda mrefu sana nimekaa nje ya game, unaona. Ila kuna kazi nyingi sana ambazo nimefanya katika ukimya sana, nikaona nikija sitaki kuja na nyimbo moja tu. At least nije na package fulani hivi kuwalizisha watu wale ambao walikuwa wamenimiss kwa muda mrefu na kujua ni kitu gani ambacho nilichonacho, na kuna vingine vingi vitakuja zaidi ya hii EP.
Na kwa nini idea haikuwa album imekuwa EP?
Yeah, kwa sababu album inatakiwa package fulani kubwa zaidi ambayo inatakiwa ina maandalizi makubwa zaidi, unaona. Na album huwezi kwa kurupuka tu kutoa album alafu mwisho wa siku isiyokuwa na mafanikio, unaona. Kwa hiyo unapokuwa umeanza na EP inakupa mwongozo pia kufanya kikubwa zaidi ya pale, kwa sababu unapokuwa unafanya kitu next time utafanya kitu kikubwa zaidi ya kile. Ndio maana nimeanza na EP. After hapo sasa utasikiliza ni kitu gani kinakuja yani. Yeah man.
Sawa, hebu waambie Watanzania EP yako inaitwaje, lakini pia ina ngoma ngapi?
Ya EP yangu inaitwa Leo Wapi, ina ngoma 4. Kuna Moto ambayo nimefanya na G Flavor, kuna Feki inaitwa Tuna Feki ambayo niko mimi mwenyewe, na Nikatia ambayo niko mwenyewe, alafu na Leo Wapi ambayo nimeshikiana na producer pia. Kwa sababu hiyo ngoma imefanya na producer wawili, kuna Daydream himself alafu kuna Yo Alpha, unaona. Kwa hiyo Yo Alpha ndio nimeshirikiana naye katika hiyo ngoma inaitwa Leo Wapi. Ukisikiliza utajua maana kwa nini imekuwa Leo Wapi na kwa nini imebeba jina la EP.
Okay, sawa. Na kuna video ngapi?
Ya katika hiyo Leo Wapi kuna video 2, audio ambazo ziko 4 ambazo zina video zake 2. Tutaenda kuzishuhudia leo katika uzinduzi huu.
Sawa. Imekuwa ni system ya wasanii wa Mwanza sasa hivi kulaunch EP. Tuliona baadhi ya wasanii na kuna msanii pia G Flavor show kulaunch album. Hii kwa nini mnasukumwa sana wasanii wa Mwanza kuachia album, kuachia EP?
Kwa sababu siku zote katika harakati unataka ufanye kitu kikubwa kuaminisha watu ili wajue ni kitu gani na una focus katika ile kazi yako, unaona. Ndio maana unaona kila mmoja anajituma kuonyesha watu kama mimi na uwezo fulani na na uwezo wa kufanya hichi, unaona. Kwa hiyo kila mmoja anafanya kulingana na nafasi yake, unaona. Na mimi nafanya kulingana na nafasi yangu. Mimi naamini nafasi yangu ni bora zaidi ya wale waliofanya wote. Kwa sababu ukiangalia mambo ya uzinduzi haya, wewe baki kitambo, mimi ndo nimeanza nayo, wengine wakawa wanakuja wanafuata. Kwa hiyo nikiangalia wakifuata wakifanya hichi, mimi nahitaji kufanya kitu kikubwa zaidi. Wewe mwenyewe ukiangalia hapa na ukiangalia zilizopita, nadhani unashuhudia ni kitu gani ninachoongea hicho kitu. Yemen.
Safi sana. Ni issue nzuri sana na ni issue kubwa sana. Sasa EP na ngoma 4 na unajua promotion ya ngoma 4 si mchezo. H Chris amejipangaje?
Na kila kitu, ndio maana nikwambia nimekaa muda mrefu sana nje ya game. Kwa hiyo umesoma mchezo na unajua kwamba nikija nitakiwa niende katika njia zipi, wengine wamefanya katika njia zipi, au wamefeli kulingana na makosa yapi. Kwa hiyo nimejifunza nikiwa nje ya mchezo, nikiwa na usoma mchezo. Sasa nimeingia ndani ya mchezo nikiwa nimeshauelewa mchezo unachezwa vipi na mimi niende nikaucheza huo mchezo namna vipi. Kitu kaa hicho mzee.
Sawa, kwa hiyo ngoma zote za kwenye EP tayari zipo YouTube zote au tunaachia moja moja?
Zitapanda zote kwa sababu si ndo tunazindua hapa, hatujazindua, kwa hiyo haziwezi kazi zimepanda. Ila after uzinduzi kila mmoja atazikuta ziko kule ndani na katika vitengo mbalimbali tu, platform mbalimbali ambazo zinahusika katika music, kuingiza msanii faida nini, katika harakati zote zile ambazo unaweza ukaenda huku ukaenda ukaenda huku, lakini kila mmoja aweze kupata na mimi nikanufaika pia zaidi. Yeah, man.
Safi sana. Tunaona cover lako halina sponsor. Tulikosa watu kutafuta kabisa. Japo namuona kuna Double J, Double J Entertainment nadhani au Double J sponsor.
Labda hujaiangalia vizuri. Ukianza huko unakuta kuna Bad Numbers, kuna Double J, kuna Tourist Hotel wenyewe ambao wamedhamini venue hii na kuona kila kitu kinachoendelea hapa. Ukitoka hapa pia kuna Mwete Pro. Mwete Pro ni kampuni ambayo imehusika katika hii nani EP. Kushuti video hizi, video mbili chini ya director Kameruni na director Ndambwe, unaona.
Na Nizi Rutema kama unavyomfahamu nini. Alafu ukija hapa kuna Brima Collection, unaona vitu kama hivyo. Ukija kule unakutana na wadau ambao wanatusupport sana, wasanii Dira FM katika matangazo ya nchi nzima, na wenyewe wamo humu ndani kushuhudia H Chris wa Kitaa anafanya kitu gani. Kwa hiyo wadhamini wapo, sio kinyonge yani.
Hongera sana bro. Lakini pia ni kwa nini idea imekuwa kuilaunch siku ya Boxing Day?
Ya, kwa sababu siku zote tunasema zawadi. Boxing Day tunamaanisha nini? Ni kwamba ni siku ambayo tunaenda kufungua zawadi tulizopewa. Na mimi sasa, yani hawa mashabiki sasa leo ndio mimi nakuja kuwafungulia zawadi. Yani nawapa wafungue zawadi baada ya kukaa muda mrefu. Ndio maana nikasema kwamba nakuja na package fulani hivi kuwaridhisha baada ya kukaa nje na ule ukimya, kuonyesha kwamba H Chris sasa amerudi. Kwa hiyo mimi ni kama zawadi yangu mimi kwa mashabiki zangu, wadau wa muziki na watu wanaonifuatilia na wasionifuatilia kupitia hichi kitu watajua uwezo wangu na kunifuatilia zaidi yani.
Sawa. Je, tupo mundani?
Nimekuja Bieka na wanangu wa Bad Numbers, Cute Babies, Makila Kinga Frengo nini, ukiwacheki ndo wanachafua pale kwa dimba. Yeah man, kitu Nimekuja Bieka, niko na Bad Numbers, Cute Babies, Makila Kinga Frenge.
Shemeji yumo mundani?
Yeah man, tumekuja kuonyesha harakati, hatujaja katika niaje niaje. Wewe mwenyewe unaelewa.
Anaitwa H Chris wa Kitaa, msanii ambaye ana launch EP yake leo. Ni EP ambayo inaitwa Leo Wapi. Ya, hii ni nyimbo ambayo imebeba jina la album ya EP, lakini pia ipo humo ndani. EP na ngoma 4, 2 ni video na 2 ni audio. Cha kufanya sasa, unatakiwa usogee kule YouTube kwa sababu nadhani muda si mrefu zitapanda, si ndio?
Kwa hiyo inabidi watizama sasa hivi, inabidi ambao hawaja subscribe wabidi wa subscribe, wa turn on notification kwa ajili kitu kikishuka tu tip wanaona kitu cha alarm pale kimetua. Kwa hiyo wakiingia YouTube wanaandika H Chris, H space C H R I S S H Chris. Yeah.
Tukaenda kusubscribe kwenye akaunti yake anaitwa H Chris, kwa sababu haya mawe yote yaliyopo kwenye EP yatakuwa ndani pale muda si mrefu. Cha kufanya, endelea kufuatilia BM Online TV, tutakusogezea update zote. H Chris, ni kuombe uambie Watanzania neno moja tu.
Neno la kwanza, mimi nawapenda sana kwa sababu wananisapoti na bila wao mimi nisingekuwepo na nisingefanya hichi kitu. Kwani nafanya kwa faida nani? Nafanya kwa faida yao wenyewe. Kwa hiyo endelea kunisupport zaidi na tutafanya vitu vizuri na vizuri na vizuri zaidi. Nawapenda sana. Mwah.
Asante sana H Chris, ila umsalimie sana shemeji.
Zimefika, niko Bieka na wanangu wa Bad Numbers.
Anaitwa H Chris bana, mimi naitwa John First, this is BM Online TV. Unaweza kuendelea kusubscribe kama bado, lakini pia unaweza kubonyeza alama ya kengele kama notification.
All available in one platform only. BM Online TV. Subscribe.